Hey, habari za jioni, habari za asubuhi Tanzania, nchi yangu pendwa kabisa. Ni mimi Loveness Mamuya kutoka Marekani. Jana niliweza kujirekodi na kuwaambia Watanzania niliweza kuchoma chanjo. Kwa hiyo Watanzania wengi wamenitafuta kupitia social media and WhatsApp. Wakapenda niwaelimishe, je, ni jinsi gani baada ya kuchoma ile sindano nilipata matatizo gani ama nilipata side effect gani? Ndugu yangu, mimi hapa sikupata side effect yoyote. Lakini na marafiki zangu wengi ambayo najua wamechoma wakapata side effect ambazo ni ndogo sana. Wengine walijisikia kuchoka, wengine walisikia mkono mzito, wengine walijisikia kama wamepata mtoki. Ni kawaida. Kwa hiyo usishtuke endapo utakwenda kuchoma chanjo yako ukajisikia homa, ukajisikia kitu chochote. Hapana, usipanic. Ni kitu cha kawaida. Ni side effects za kawaida ambazo watu wengi wamezipata huku, lakini sasa hivi wako vizuri na wamerudi makazini na maisha yanaendelea. Ndugu Mtanzania, naamini kabisa wewe peke yako ndo unaijua afya yako na thamani ya maisha yako. Kuna msemo unasema, wenye masikio wasikie, mashupavu wataangamia. Ndugu Mtanzania unayenisikiliza sasa hivi, epuka sana mitandao ya jamii ambayo inapotosha zoezi hili. Hili ni pigo kwa dunia. Ni lazima tulikubali na tupambane nalo, na zaidi tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie. Kwa hiyo kwa yule anayenisikia na anakwenda kupiga hii chanjo, na kuomba, ukijisikia maumivu yoyote ya mkono, homa, ni kawaida na sio maumivu makubwa. Japo mimi sikupata side effect yoyote, na sio kila mtu anapata hii side effect. Kwa hiyo ndugu yangu, popote pale ulipo, na kuomba zingatia afya yako. Asante sana. Na zaidi ni shukuru serikali chini ya Rais Mheshimiwa Mama Samia kwa kutuletea hii chanjo Tanzania. Asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu ibariki Tanzania. Asante.